Diddy has to pay Jay-Z for something. Like Jay-Z.
Jay-Z yupo kumshusha Diddy, unaamini kwenye some percentage?
I have, yeah. Kwa sababu gani? Unajua wale watu wanaokula huku wanakupuliza.
According to 50 Cent anasema kwamba ndio tunafahamu, watu wengi wanahisi kwamba 50 Cent amekuwa kim attack Diddy kwa maneno mabaya kwa sababu kuna maneno ambayo Diddy way back walikuwa wakijibishana na
Yeah. Kwa sababu wote wako katika rap industry.
na kile kitu cha kusema kwamba this nigga hajui kuvaa, hebu aje nimpeleke shopping.
Yeah.
Bado namla sana. Naona hata juzi bado ameirudia kwamba why kuna memes imetengenezwa kuhusiana na hiyo video, akawa anasema kwamba still I need this nigga to go down.
Yeah. Yeah. Okay.
So unataka uniambie kwamba since amempost Jay-Z juzi kwamba watu wengi wanaamini labda maybe that big fish anaweza kawa mwanae Jay-Z.
Okay. Inaweza ikawa kwa sababu, sorry nimekukatisha, but unajua hii scandal ya Diddy kwamba imeenda polisi and all that, FBI wamejaribu kuinvestigate, Jay-Z ameingilia kati.
Yeah. Yeah.
Kuna some amount of money amelipa ili mradi tu kesi ya Diddy iwe dropped, like kwa sababu wanaona kama wanamtroll sana.
Yeah.
Lakini at the end of the day kuna some sources ambazo mi nimejaribu kupitia saying that that wasn't free. Diddy has to pay Jay-Z for something.
You believe that Jay-Z ana kitu, let me put it like this.
Like Jay-Z.
Jay-Z yupo kumshusha Diddy, unaamini kwenye some percentage?
I have, yeah. Kwa sababu gani? Unajua wale watu wanaokula huku wanakupuliza. He might be one. Yes, anaweza kawa ana play good part, but behind it is the one who is making everything difficult.
Yeah. Yeah, sema that one, yeah.
You see?
Ina make sense, ina make sense.
Backbiters. Lil CK, wewe mwanangu, lazima nifanye podcast zako ziende.
Yeah.
Alafu nikitoka nikienda kwa wana nje nasema jamaa hajui lolote. Sasa nasikiza podcast zake za nini? He knows nothing. Fresh eater.
So neno lolote kwa 50 Cent ambaye amekuwa akijaribu kuunganisha.
I like him.
Yo!
Yeah, unajua sasa, let me take you back.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna real ass rappers na kuna these fake ass rappers.
Yeah. Yeah.
They're doing good music. Lakini the OGs, I'm pretty sure hata marehemu, I mean, Tupac angeendelea kuwepo, he could be sided with 50 Cent.
Yeah.
These are the real ass rappers wanaojua rap industry. Kuna this pic ambayo kuna siku alipost 50 Cent kwenye page yake. I love that picture. I think I have it in my phone. Yuko Dr. Dre, Snoop Dogg, Eminem pamoja na 50 Cent.
Yeah. Oh, yeah. Yeah. Ilikuwa ni siku wana Dr. Dre anapewa nini?
Alipewa nanilio what?
Hollywood Walk of Fame.
Yeah, what? Yes.
Yeah.
Those are the OGs.
Sure. I agree.
Angalia rap yao, angalia na rap ya kina Jay-Z. I don't say kina Jay-Z sio OGs, lakini kuna namna kina Jay-Z ni kama masasa fulani hivi.
Yeah. Afu ukisikia ile kauli ya kusema nigga I got your back, ni kama nini sasa ile tag unaona? Oh man, they are the same.
Yes. You get me, boy. You get me.
I got you. Yo, what's good guys? Mimi ni Lil CK, niko na
Just Zainab here.
just why just yeah.
Why just? Nataka watu wanijue kwa jina langu.
Okay.
Like
So unaniambia mimi, unaniambia unajaribu kusemaje yani kwamba mimi jina langu yeah.
Lil CK, from Travis to Lil CK.
Yeah.
Hakuna corresponding.
That's dumb.
It's very dumb. And I wonder why do people use AKA is also known as until today. Sijui kwa nini actually. Ila kuna meme nimeiona juzi inasema when a girl akianza kutumia jina lake na la babake, she's well matured. So I find myself well matured.
Congratulations.
Thank you.
So, okay.
Applause.
Forget about that. Tunaenda kwenye kitu ambacho nataka tuzungumze siku ya leo. Me and Zainab, just Zainab.
Okay.
Okay? So, tunafahamu sasa hivi ukizungumzia big thing, big stories ambazo zinaendelea nje, hautoacha kutaja story ya P. Diddy ama Puff Daddy kwa sababu ya hii tuhuma yake ya kwamba yeye ni mnyanyasaji wa kingono. Kwanza kwa ulivyomjua Diddy, matendo yake, do you think that's the truth?
Yeah. Me growing up nimekuwa nikiwa naangalia tracks za Diddy mbalimbali na nasikiliza mziki wake and na baadhi ya artist ambao wametoka chini ya Bad Boys Records kama Mase walikuwa wananikosha sana.
Yeah. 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 Yeah, yeah.
Kuna some extent nikiangalia na dunia jinsi ilivyo, naamini.
Kwamba sio girls, even boys.
Yes, naamini.
Anawanyanyasa kijinsia.
Obviously. Have you ever heard of these conspiracies? I'm a conspiracy person.
Yeah.
Ushai kusikia hii conspiracy ya kwamba dunia inatawaliwa?
Tell me about it.
You don't know that? Okay.
Nasikia.
Okay.
Yeah.
Duniani bwana, kuna watu wanaitwa big fish, especially kwenye entertainment industry.
Okay.
Kwa Bongo sitaki kuiongelea sana kwa sababu naweza nikasema sio mfuatiliaji sana wa sanaa ya Bongo.
Okay.
But tukiangalia nje kuna namna huwezi kutoboa bila watu fulani kuku.
Kukushika kwanza na kukuinua.
Yes, yani wakakubless.
Yeah.
Na pia hawa watu kuna namna ukiwa disrespect watakushusha.
Yeah.
A good example, naweza nikamwongelea Lil Mama. Is it Lil Mama or Lil Kim? Aliimbaga nyimbo moja, my lipstick, nini nini nini, my lipstick, my lip balm, my lip gloss.
Yeah, okay, yeah. Yeah.
The girl alienda kwenye performance ya Jay-Z na Alicia Keys once.
Mm.
I think it was a BET or something like that.
Yeah.
She just wanted to show some love on the stage.
Mm.
From the day alivyo step, yani muda ule aloshuka chini ya stage, the only endorsement anaopata ama show anazozipata ni za kwenye birthdays.
Yeah.
So do you know why did that happen?
Tell me why.
Jay-Z is a big fish and you don't play with big fish. Sasa ukimwongelea Jay-Z ni sawasawa na umemwongelea P Diddy. P Diddy chini yake wametoka rappers wengi.
Sana.
Wana hii kitu anaita Diddy Camp.
Mm.
Hata Usher Raymond amewahi iongelea kwamba alishawahi kwenda.
Yeah.
Kitu kingine ambacho kinaweza kikatupa assurance kwamba Diddy ni kweli ni sexual assault, alikuwa anafanya, yeah, I mean wanaita SA, sexual assault kwa watu wote, and like men and women.
Yeah. Mm. That's weird.
Fucking weird.
Yeah.
Walimuuliza Usher, je, unaitamani watoto zako, kwa sababu Usher alilelewa chini ya Diddy Camp, unatamani watoto zako wawe raised katika Diddy Camp?
Yeah.
No, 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 no. Why did he do that?
Anajua.
Anajua what was happening.
Yeah, sure. Anajua.
Na sasa hivi straight men are gays, knowing unknowingly. Kwa that is what is being happening.
Very sad.
Kwa mimi naamini 100% kwa sababu hata ukiangalia Diddy right hand man wake ambaye alikuwa ni bodyguard wake amesema, "I have been going through his, I mean, like, bedroom, kuna dildos." What do dildos do in a man's room, nigga? Like dildos.
So, okay. So you want to tell me kwamba Puff Daddy ama P Diddy kuna mtu ambaye yuko juu yake ambaye maybe Diddy ameenda.
Amemwoutstand.
All right.
Let me tell you something. Kama mtoto akiwa shule, juu yake kuna mwalimu.
Yeah.
Au tuseme mtoto mwanafunzi akiwa shule, juu yake kuna prefect, prefect kuna mwalimu, si ndio?
Yeah, yeah.
Hata hivyo hivyo nyumbani. Ndivyo na hivyo maisha yalivyo. Diddy ni big fish.
Yeah.
Ila I'm pretty sure he wanted to outstand another big fish. Kwa sababu ukiangalia kihali ya kawaida, how can somebody who is a big fish be trolled?
So kinachoendelea, yeah.
That is lame as fuck.
That's, yeah.
So kuna mtu amejaribu kumprovoke, anajaribu kumshow kwamba Diddy, you're messing around with the wrong person.
According to 50 Cent anasema kwamba though tunafahamu watu wengi wanahisi kwamba 50 Cent amekuwa kim attack Diddy kwa maneno mabaya kwa sababu kuna maneno ambayo Diddy way back walikuwa wakijibishana na yeah, na kile kitu cha kusema kwamba this nigga hajui kuvaa, hebu aje nimpeleke shopping, bado namla sana.
Yeah. Kwa sababu watu katika rap industry. Yeah.
Naona hata juzi bado ameirudia kwamba why kuna memes imetengenezwa kuhusiana na hiyo video, akawa anasema kwamba still I need this nigga to go down.
Yeah. Yeah. Okay.
So unataka uniambie kwamba since amempost Jay-Z juzi kwamba watu wengi wanaamini labda maybe that big fish anaweza kaa mwanae Jay-Z.
Okay. Inaweza ikawa kwa sababu, sorry nimekukatisha, but unajua hii scandal ya Diddy kwamba imeenda polisi and all that, FBI wamejaribu kuinvestigate, Jay-Z ameingilia kati.
Yeah. Yeah. Mm.
Kuna some amount of money amelipa ili mradi tu kesi ya Diddy iwe dropped.
Yeah.
Like kwa sababu wanaona kama wanamtroll sana. Lakini at the end of the day kuna some sources ambazo mi nimejaribu kupitia saying that that wasn't free. Diddy has to pay Jay-Z for something.
So okay, if I ask you, do you believe that Jay-Z ana kitu kinachoendelea? Yani, okay, let me put it like this.
Like Jay-Z.
Jay-Z yupo kumshusha Diddy, unaamini kwenye some percentage?
I have, yeah. Kwa sababu gani? Unajua wale watu wanaokula huku wanakupuliza.
I know that.
He might be one. Yes, anaweza kawa ana play good part, but behind it is the one who is making everything difficult.
Yeah. Yeah, sema that one, yeah.
You see?
Ina make sense, ina make sense.
Backbiters.
Lil CK, we mwanangu, lazima nifanye podcast zako ziende.
Yeah.
Alafu nikitoka nikienda kwa wana nje nasema jamaa hajui lolote. Sasa mnasikiza podcast zake za nini? He knows nothing. Fresh eater.
So neno lolote kwa 50 Cent ambaye amekuwa akijaribu kuunganisha.
I like him.
Yo!
Yeah, unajua sasa, let me take you back.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna real ass rappers na kuna these fake ass rappers.
Yeah. Yeah.
They're doing good music. Lakini the OGs, I'm pretty sure hata marehemu, I mean, Tupac angeendelea kuwepo, he could be sided with 50 Cent.
Yeah.
These are the real ass rappers wanaojua rap industry. Kuna this pic ambayo kuna siku alipost 50 Cent kwenye page yake. I love that picture. I think I have it in my phone.
Mm.
Yuko Dr. Dre, Snoop Dogg, Eminem pamoja na 50 Cent.
Yeah. Oh yeah. Yeah. Ilikuwa ni siku wana Dr. Dre anapewa nini?
Alipewa nanilio what?
Hollywood Walk of Fame.
Yeah, what?
Yeah.
Yes. Those are the OGs.
Sure. I agree.
Angalia rap yao, angalia na rap ya kina Jay-Z. I don't say kina Jay-Z sio OGs, lakini kuna namna kina Jay-Z ni kama masasa fulani hivi.
Yeah. Afu ukisikia ile kauli ya kusema "Nigga, I got your back." Ni kama yani sasa ile tag unaona. Oh man, they are the same.
Yes. You get me, boy. You get me.
I got you. So kitu ambacho tumejaribu hapa kuzungumza ni kwamba inawezekana hii kesi nzima inayoendelea kuhusiana na P. Diddy, maybe Jay-Z pia anaweza kawa yuko juu anamtafuna kwa sababu
Ana play along. Unajua one among watu ambao wako very, unajua entertainment industry inaendana sana na masuala ya diplomasia.
yeah.
Unajua Jay-Z anytime anaweza ka walk in through White House.
Anytime.
You see?
Yeah.
So that nigga is working with the biggest fishes.
Yeah.
So you never know. Even him could be under somebody wanatumika kumtroll nani? Diddy.
Okay. Fact hapo ni kwamba I mean the point. Unahisi kwa nini? Why?
Kwa nini?
You got money, you got everything, nigga. Why? Why?
Like, why would you want to do this?
Yes, why?
I'm a conspiracy person. So I'll basically try to put my own conspiracies there.
Yeah.
Kwa sababu conspiracies tunazitengeneza kulingana na mazingira tunayoyaona.
Yeah.
Maybe kwa sababu mimi nimejaribu kuingia deep kwenye hii case.
Yeah.
Sometimes Diddy hawatumii watu sexually yeye mwenyewe. Sometimes anawatumia kama escorts wa kwenda kwa watu wakubwa. So you never know, maybe Diddy played down with some chick or man wa mtu mkubwa huko, ndo maana akaamua kumtoa.
That's why kuna ile video ilileak inamuonyesha P. Diddy na mastaa kadhaa wakiwa kwenye hivyo vitendo pamoja.
Yes.
So I don't believe like kama Diddy ndo atakuwa ni anawapeleka anawashika kichwa kiasi hicho kwamba let's do this.
No.
Lazima wanafanya watu wengi hicho kitu.
Wanafanya, yes, definitely.
So ni kama surprise sometimes.
Yeah.
Ana surprise.
My nigga, give me five.
That's it.
Tunaitaga yeah, like jumba la dangulo.
Yeah.
Kwa sababu Diddy ana hizi weirdest parties. Have you ever heard of them?
Yeah. Hata Diamond alishawahi kuhudhuria kwa maelezo yake kwenye interview akasema Diamond Platnumz, yes, alivyokwenda Marekani akakutana na mtu, yeah, yo, hi.
Diamond Platnumz? Oh. Scared of him. Not
What are you trying to say?
Nigga, nobody comes out of that fucking party safe. I don't know, labda hakumrecognize who is Diamondplatnumz, by the way.
Yeah. Maybe.
Lakini wanasema one among the nastiest parties are the Diddy parties.
Yeah.
Wengi wakienda wanakimbia.
Yeah.
Somebody alisahau simu bafuni akasema, "I'm not going back there."
Yo. Ni kama unaangalia ile movie inaitwa nini? Inaitwa I don't know, so I don't know. Kitu kama hicho.
You see? Yani sasa, hey, you're not being slaughtered, but your ass has been slaughtered down.
Lakini so sijamaliza, umefanya sijamalizia story yangu.
Okay, keep on.
Like Diamond akasema alivyoona vitu vinavyoendelea pale, he was like, yo, huyu ndo Diddy niliyokuwa namwangaliaga back home, the inspiration.
Okay. I'm not messing around. Yeah, that nigga is nasty. Yeah, kuna secretary wake alishawahi kuingia ofisini kwake akakuta kuna jamaa alikuwa anatakiwa kuwa signed under rap, I mean afanye music ya rap.
Yeah.
Ni mtu mkubwa, I just like the name doesn't ring a bell in my head again. Ila yule dada aliacha kazi the same day alivyokuta kile kitu. Alikuta mkataba uko pale kwamba ili usainiwe, he was to do poor job. And he was doing it.
Yo. Yo.
Would you do that?
What?
Uh-uh. Jamani, people should really know this thing kwamba being a celebrity outside there, duniani waku recognize, it's not a small thing.
Yeah.
People come make sacrifices.
Watu wanafanya vitu vya ajabu vingi.
Kabisa. Yeah, kabisa.
So kujulikana hakuji kimzamzaa, bro.
Nakubaliana na wewe kwenye hicho 100%, yeah.
Yeah.
Kwa unaweza ukamuona mtu unamheshimu na yani you have a respect kwake, lakini ukijua story anazofanyiwa na watu ambao wapo up, unaona
Anazofanyiwa wapo up yake. Na ndio maana why don't, kwa nini wazazi wetu wanapenda sana kusema kwamba kuwa celebrity ni kitu kibaya, like uhuni? Maana tunaona wengi pombe nyingi, bangi nyingi, madawa ya kulevya mengi.
yeah.
Kuna siku niishia kusikiliza one among, I don't know if it was a documentary or thing, lakini niligrasp maneno machache kutoka kwa Chris Brown saying kwamba we are not being whom you people are seeing 'cause we want so.
Yeah.
Vitu vinavyotendeka underneath ndo vinawaforce outside sisi tuwaone kwamba maaddicts manini, kulingana na kwamba watu wanaowa control wanawafanya wafanye vitu vya ajabu vingi.
Yeah.
Kuna this podcast ilikuwa inaonyeshwa, why, kwa nini majina yananipotea exactly, ila kuna mmoja Diddy alikuwepo, akawa anamwambia, "Birthday yako it's coming," and Diddy anamwambia huyo jamaa, "Birthday yako it's coming, so what do you want to do for this birthday?"
Yeah.
Akaambia, "I just want to stay at home, chill with my family and everything." Akaambia, "But I miss you. I want us to roll." Like, roll where? Let's go shopping. And 50 Cent akagrasp ile kitu akasema, "Nigga, I got my own money. You want to take me shopping? Then after that, dildos walking behind me?
What? Yeah.
No, I don't want that."
Yeah.
You see? So kuwa famous, kuwa celebrity, kuwork with those big people there comes with a lot of price.
Okay, sasa hivi nakupa, you are Diddy now.
Why me?
I just want you to be Diddy. Be Diddy.
Okay.
Wewe ni Diddy na kuona marafiki zako ama people that you know.
Kichwa kinaniuma, why me, Diddy?
You just Diddy.
Okay.
Okay, example.
I'm trying to process it.
Yeah.
Okay.
Kuona watu famous, maybe hata kama walikuwa sio watu wa karibu, watu ambao unawajua ni wasanii wakubwa, pia wanajaribu kuaminisha watu kwamba you are doing it.
Yeah.
Labda alikuja tu kwenye party akaona baadhi ya vitu and wewe kukaa chile like huyu siku moja atakuja kunichoma, atakuja kuexpose hivi vitu, lakini kuona hao watu wanajaribu kusema yeah, Diddy ananyanyasa watu kingono.
Akakutana.
Kuna siku nimeenda kwenye party yake nikamkuta kamwekea mwanamke I mean, dawa ili aweze kulala, baadaye amtumie vibaya tena kinyume, unajua eh?
Okay. Na maumbile, yes.
Yes. Lakini pia nilimwona pia alikuwa ni nani, I don't know msanii gani, this nigga ameimba na Nicki Minaj, Jason Derulo.
Oh, Justin.
Aliulizwa pia, akaulizwa, do you think Diddy ana kitu chochote ambacho kinahusiana na yeye anayoendelea? Akasema 100% I believe that. Sasa ukiangalia Jason Derulo and Diddy, like kuna umbali sana.
Far.
So you as Diddy, kuona watu wanasema hivyo, ungejisikiaje?
Far, yeah. Unajua, okay. Get up, Diddy, right?
Yeah.
Trying to answer as Diddy. I'm trying to make that facial.
Yeah.
Oh. It's hard, but Diddy parties are wanna go to parties.
Yeah.
Ni parties labda sema imetoka kwenye Met Gala, Diddy anaandaa like after party. Kila mtu anatakaga kwenda kule kwa sababu kule wanakutana na watu wengi.
Yeah.
Kwa obviously hata kama mtu atakuwa kwamba anajua kwamba hayuko karibu na Diddy, lakini in one way or another atataka kwenda kwenye ile party kwa sababu anajua kuna watu fulani mimi nawalenga kukutana nao, nikijua kabisa kwamba yes, that's the thing that, na ndo wengi ambacho kinawafanya kwamba waende kwenye zile party za Diddy.
Yeah. Connections. Yeah.
So mimi kama Diddy, I'm gonna play two parts here. Nita play innocent Diddy and guilty Diddy.
I want you guilty.
The innocent one.
Yeah.
Jason Derulo is not a rapper. Why was he being in my party? The nigga is lying.
But no.
That is innocent Diddy trying to defend himself.
Oh, okay. Yeah.
The guilt Diddy. The nigga wanted some connections. He got them.
All right. Tumalize. Naona time inaenda.
Yeah.
Like tumalize. What do you wish kwa Diddy?
I wish him well. That's the first thing. I wish him well. Lakini very straight.
That's straight answer.
I don't know whatever they're going to do to him kwa sababu amejaribu kuwa Unajua, I don't know, he's bisexual, whatever he is.
Why? Yeah.
Unajua Diddy, ukijaribu ukiachana tu na hii masuala ya essays.
Sura yake lakini haiendani na haya mambo.
No, it matches whatever he's doing.
No. Mimi namuona kama mpole bwana.
Next time I'll give you some conspiracies about Diddy, achana na masuala ya sexual assault, how he's been trolling people in life.
Yeah. Yeah. Okay.
Hapo ndo utajua kwamba that guy is. Alafu kitu kingine ninachoweza kuamini kwamba unajua wanasemaga an apple doesn't fall far from away from the tree. Mwanae pia anajihusisha na masuala ya sexual assault. So we got the answers. He's growing up watching his father doing whatever he's doing. And currently anataka aingie kwenye beef na 50 Cent. I wish him well.
Good luck, Diddy.
Me Diddy or that Diddy?
You Diddy.
No, no, no. I'm gonna play the guilty Diddy here.
So, all right. Mimi kwa upande wangu nahisi kama hii imekuja from nowhere, you know? Imekuja from nowhere, like Diddy, man, I used to like Diddy. Lakini from this stories naona kama man, nilitengeneza wrong choice.
Yes, you did. Among all rappers. Why Diddy?
All right.
Actually, Diddy, he anajua ku release bangers. Hello. Ding, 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 ding.
Yeah.
Good morning.
And that one, I'm Coming Home, my favorite one.
Definitely.
I regret.
You regret loving it? I'm never regretting the good. I mean, mimi is this.
Vitu vizuri I regret, eh?
Hapana. Unajua mimi I'm this person. People should know. Kuna mtu shek na siku shek kumwambia.
Yeah.
Aliniuliza, who is your favorite artist in Tanzania? Nikamwambia Tanzania sina favorite artist. I listen to the good music.
Why? Ah, okay.
Diamond akitoa benga nzuri, I listen to it. Harmonize, I listen to it.
You mean?
Yes, ila siwezi kupick. Like picking, no. So Good Morning was my best. Itaendelea kuwa the best, though I'll try to do my level best to cut off the parts of Diddy so that niwe nasikiza chorus peke yake.
Man, nahisi tumeongea mengi. Tuambie pia kwenye comment section.
Yeah.
Unahisi Diddy kwenye hii kesi atatoboa? Siku zote bado namalizaga hivi. Unahisi atatoboa? Na kama ungekuwa Diddy, unahisi ungefanya kitu gani ili uweze kujisafisha kwenye haya yanayokuzonga? Mimi ni CK Papi wa moto kabisa. Niko na Jules.
Just Zainab, just Zainab, aka P. Diddy, ambaye ninge commit suicide.